Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia sisi kufika salama katika siku ya Ijumaa. Natakie Ijumaa karimu nyote. Naam, sadaka yangu siku ya leo Ijumaa nawapeni hii. Hii muitunze vizuri na muishike. Naitoa leo Ijumaa sababu kazi yake ni kesho. Kazi yake ni kesho. Nawapeni balaa la chumvi ya mawe na alamtara. Alamtara na ubani wake ni chumvi ya mawe. Balaa lake ni kubwa mno kwa wale ambao wanasumbuliwa na maadui. Anasumbuliwa na maadui, anawajua na asowajua, ananyanyaswa, anateswa, mtu mbabe, bouncer, anamfanyia vitimbi anavyotaka, kisa yeye ana hela, kisa yeye mtu anajulikana na kubwa serikalini, kisa yeye anakula kule, kisa yeye mvuta bangi, kisa yeye nani nani, si mbeba vyuma kwa kisa kumbe kwa ni wewe, anakunyima raha, anakunyima amani, anakutishia maisha. Nasema sio adui tu madi mbeti mmechambana kidogo tu jirani yako, yule adui ambaye anakutishia maisha yako, yani anakukosesha amani, kukufungia njia kwa jeuri mbabe, utamfanya nini? Sasa wewe mshtakie Mwenyezi Mungu kwa kombora hili, mpige na kombora hili, mpige na kombora hili. Hii bwana ni Khorramshahr, kombora la Irani hili, kombora la Irani la Khorramshahr, au tuliite ballistic missile, kombora kama lile la Marekani na B-52. Basi hii bwana ni nyuklia. Sasa hii ita nyuklia kwa kweli, sio masara. Naomba hii usifanye masara. Baada ya kwanza, kabla hujasoma dua hii jikinge kwanza, soma dua za ulinzi ndio ufanye. Unafanya nini? Kaa siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi saa ya zohari, iza saa 12 kwa sasa hivi majira ya chomoza 12 dakika 20 na kitu. Wewe shari wewe, sababu kama una ile ya machomozo na ujui kanuni za kutafuta machomozo, wewe kaa tu 12 dakika 35 hapo utakuwa umeshaingia ndani ya hiyo saa 12 dakika 35 au saa 7 dakika 35, au 7 dakika 33. Saba nyingi ya kuvuka dakika 20 na kitu na nusu, 32 34. Kwa kaa 35, anza kufanya kazi yako hii 7:35 mchana ama 12 12:35 asubuhi ama 7 dakika 35 mchana ama saa 2 na dakika 35 usiku. Saa 2 dakika ngapi? 30 na ngapi? 5 usiku. Kaa chini, soma mtara zako ngapi? Chukua chumvi yako, sawa. Chukua, tafuta, andaa mabonge yako ya chumvi, mabonge ama madonge ya chumvi 99. Mangapi? 99. Na kila bonge moja lisomee alamtara moja, weka pembeni. Chukua bonge lingine nasomea alamtara moja, weka pembeni. Lingine nasomea alamtara moja, weka pembeni. Sawa? Yote mpaka utatimia 99 yote. Sawa. Kama huwezi kusoma, tafuta mtu akusomee kwa jinsi mtakavyokuwa mmekubaliana huko. Kama wewe ni Mkristo, tafuta Muislamu akusomee ambaye ana karama karama, sio mtu mradi mtu tu. Mtu mshenzi mshenzi mwingine, Muislamu ambaye anachunga mipaka ya dini, ambaye naam akusomee. Unasomea kila donge moja la chumvi alamtara moja. Sawa. Sasa nawapeni siri moja, usifike pale makulisha kaasfin kaasfin kaasfin, neno kaasfin ndio mara tatu. Fika pale fajalhum kaasfin kaasfin kaasfin, mpaka pembeni, usimalizie maakuli, usimalizie. Pana siri sana kaasfin hapa. Hapa ndo tunapowashika nyuki hapa. Nyuki dondola mdudu wote wanakwenda kuuma, hata nge ukiweza, ukijiamini unamshika mpaka nge. Mimi binafsi shashika nyuki, shashika dondola, shashika kabisa dondola nyigu wale. Unasoma mpaka hapo fika kaasfin kaasfin, unaporudia kaasfin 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 kaasfin, huku unamsogelea kaasfin kaasfin, tuna nyuki nyigu anaanza kutetemeka, ana vibrate ana vibrate, haruki, ana vibrate. Sasa unafika unamshika pap, wala yabinui kuno kuuma, unasoma kaasfin kaasfin kaasfin, huku nenda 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 naye, wewe watu wewe mshika nyigu wewe atakuuma, wala niumi. Unasoma kaasfin kaasfin, ukimaliza maakuli anakuuma. Ukimaliza maakuli anakupa hapo hapo, anakupa kitu.
Unashapo kaasfin, basi umeshamdhibiti, utamshika. Afanye chochote wala kuumi kabisa. Mimi nimefanya hivyo sana tulipokuwa za utoto za madrasa huko. Ana siri kubwa sana kaasfin hapo. Kwa baada ya kusomea chumvi zako zote 99, na kama una kita fanya mabonge makubwa makubwa ndo mazuri. Ushachomea, ushasomea, tafuta, ushaandaa moto wako, mkaa mzuri, sio kitezo, moto wa mkaa kutosha. Kama kitezo chako kina mkaa kutosha, au jiko safi, liwe jiko. Weka sehemu nzuri ambayo ina uhuru, sababu ilipuka chumvi itakayotoka sio kaunguza makapeti na nini. Unatupia donge moja moja kwa manuizi, moja moja unasemea, unashtakia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naonewa ndio kadha kadha, maadui wamenizidia. Ya Rabbi, unajua popote walipo najua, au fulani fulani amenidhidia uadui wake, nami namkabidhi kwako kwa haki ya alamtara hii, kama ulivyowafanya watu wa tembo Abraha na jeshi lake ukamwangamiza, basi naye huyu maangamizi yale yale yamkute, naye huyu Arabi shughulika naye, naye huyu pia mwangamize. Nalipuka pa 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 pa. Unakala pili kwa manuizi hivyo mpaka yatimie yote 99, yote yatimie kwenye moto, ameshaungua, shalipuka shalipuka. Bana, sikiza majibu yake. Majibu yake ni haraka mno. Yaani kama umesomoka lillahi kwa ikhlasi kabisa, kwa yakini, majibu yake ni ndani ya siku 3 tu. Unasikia mtu chali tayari, mtu hoi taabani na nini, utavyonuia kama kusema mkute ajali, mkute maradhi mazito yale kitandani. Yaani utakuwa umenuia afukuzwe kazi, afunge biashara zake. Utapokuwa umenuia wewe, basi ndivyo itakwenda mle mle kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh? Ukisema angamie tu, ataangamia vibaya sana, sababu ataangamia kuanzia kazi zake, afya yake, uchumi wake, mali zake. Yaani ataangamia, itakuwa ni balaa tupu. Itakuwa ni majanga, atamwandama majanga, majanga atamwandama majanga, atamwandama majanga mpaka basi. Kwa hiyo hiyo nimekupeni zawadi ya Ijumaa. Fanyeni hiyo. Hiyo ni silaha, ni kombora nyuklia, itunze, itakusaidia dhidi ya uonezi na uadui. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenye shida yoyote ya tiba, matibabu na tatizo lolote lile, unataka kutibiwa, umesibiwa na majanga mbalimbali, matatizo na shida zako zozote zile, tuwasiliane. Namba ya simu inapita hapo chini, nitafute. Kwa haja yoyote, shida yoyote, janga lolote lolote linalokusibu, umeshangaika, hujapata ufumbuzi, umefuata masomo tunafundisha, umejisaidia, lakini umeshindwa kutatua tatizo lako, lakini kwamba tatizo lako ni kubwa, nataka utatuzi mkubwa, basi tutafutane kwa namba ya simu zinazopita hapo chini, tuwasiliane inshallah, tumwelekee Mwenyezi Mungu na inshallah jambo lako litaweza kuondoka. Wa ila liqai.